Ukaguzi huo ambao umefanyika usiku wa kuamkia Aprili 15 ukiambatana na utoaji wa elimu kwa watumia barabara hususan watembea kwa miguu, abiria na madereva umekuwa na mapokeo chanya kwa wananchi ambao wamekuwa hawana elimu ya kina kuhusu namna bora ya kujikinga na ugonjwa huo. Awali, kamanda wa uhamiaji mkoa wa Njombe John Yindi na Sergeant Godfrey Mchwekezi wakitoa elimu kwa abiria na madereva mara baada ya kufanya ukaguzi, wametaka watumiaji wa vyombo vya moto kuhakikisha wanadai vitu vya kujikinga kabla ya kuingia kwenye chombo cha usafiri na kisha kuweka bayana kwamba zoezi hilo halitokuwa na kikomo.
Zoezi hili ambalo tunalifanya leo ni zoezi endelevu na tunafanya katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Njombe. Tuna barabara inaenda Songea tumeweka beria tayari, lakini pia barabara inaenda Njombe hii Mbeya tumeweka beria ambayo tunaamini kuna watu watakuwa wamepenya huko na huko tuweze kudhibiti.
Na ugonjwa ni hatari, lakini kuepukika kwake ni kuzingatia yale tunayoelekezwa na wataalamu wetu wa afya kwamba unatakiwa kila wakati kabla hujagusa kila sehemu yoyote unanawa mikono.
Operesheni hiyo inapata matokeo chanya kwa madereva akiwemo Nixon Salingo ambaye anasema kuwa itasaidia kudhibiti maambukizi mapya na kueleza jitihada wanazochukua kujikinga pamoja na athari wanazokutana nazo katika kipindi hiki cha mlipuko wa ugonjwa wa korona.
Shauri tu kwamba hili zoezi lingekuwa endelevu kwa sababu imekuwa ni tishio kubwa sana katika swala hili. Hii imekuwa inatumiza sana kwa sababu kama kuna baadhi ya sehemu kama nchi nyingine kama Zambia, paki inakuwa ni shida kwamba hawataki kupaki kabisa katika maeneo ya watu, kwa hiyo inakuwa ni kwamba inatulazimu twende mbali sana.
Tunaye akiba.
Okay.
Hali zoezi naona linavyoendelea linaendelea vizuri. Watu tunakuwa changamoto nyingi sana barabarani. Watu tunawa mikono kila sehemu tunaposimama, ndio uingie sehemu nawa mikono, uendelee na shughuli yako nyingine.
Mbali na kutoa elimu ya korona, jeshi hilo pia limekagua vitambulisho vya uraia katika magari yanayotoka nje ya nchi katika barabara ya Tanzam inayounganisha nchi ya Tanzania na Zambia ambayo imekuwa na mikasa mingi ya kukamatwa kwa wahamiaji haramu wanaoingia nchini kinyemela.
Na ukaguzi tunaofanya hapa, tunakagua raia wa nje kuhakikisha vibali vyao ni sahihi katika uingiaji ndani ya nchi yetu, lakini pia sambamba na hilo tunakagua pia uingiaji wao, je, wameingia kihalali au
Baadhi ya raia au abiria au madereva wengi bado hawajapata hii elimu ya kutosha.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.